من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala qadiri kwasi tusalile sala ya maghribi kwa jamaa ni moja katika neema za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kurunkuru. Alhamdulillah, leo Mwenyezi mpele tawfiki tena kuziarata ahliza mwiwitu na kuziarata mahala misikiti kama uya wa Sheikh Haji Uweso na iwowa takriban dunia nzima. Wengine hapa mumkina kuwa picha za kumiwa, lakini chendra Kenya mpaka Tanzania mpaka Uganda mpaka mahalampi tariqa ya Qadiria. Shekhi masha Allah jisao mkozo maizishona kila kitu alhamdulillah. Kwa hiyo asliye ni mtu lazima hapa pale litu ni katika neema kuu za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, na kumshukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shukuru tawfiki kadira kukumbushana ni moja katika amri za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, hadi wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha makumbusho huwasaida watu mu'mini. Alhamdulillah, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika neema nkuru ya maadamu mbele ni kuwaye kunzile wawe ni maadamu. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mbele kwawe unzila ni maadamu, moyo unzila ni kundra, moyo unzila ni nsi, moyo unzila ni kuku, mbuzi moyo muda udhiya panzile churuguni jisi ize kishkila hadi misishkili mpaka watu jimaliza kutindoa hizo mbuzi za udhiya utindoa ene mpaka simaliza kutindoa mida kishkilo panzile churuguni, maana takuona mbuzi zinakutindoa zinakujoa. Alhamdulillah mujitu walaqad karramna bani adama, maadamu mujitu mkirimire baada mujitu subhanahu wa ta'ala kumkirima moi katika zae mkirimililo ni akili. Mujitu subhanahu wa ta'ala pele maadamu akili ndiyo akili umlanganyo maadamu na hayawani, maadamu shikasa jawabu isaijile ufakata, lakini mbuzi ng'ombe takasa kule tinzila yenaye takulinda, mingine tinzila naye takulinda, mpaka wote hawafakati. Lakini si shikasa mape darila momape fanyiza shitakula mudhahara shitafanya jawabu takumeratele sasa kure baruzi jabu hizo kasani ni akili ka akili hiyo hiyo. Maadamu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mkirimile mpaka fanyize wene ni safari ni baidi, fanyize jahazi, fanyize markaba maini, fanyize dayura. Jawabu za zamani za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikoinkirila moi katika jawabu za makafiri wa minkirilo ni kwaye masuayo na zile Baitul Maqdis na zile Makka zile Baitul Maqdis katika safari ya Israi chimaliza rudile makafiri wa iza khadra kamina mambile safari ngutana miezi mitatu kendrowa sikenda kuruda shtala miezi mitatu wena kichambile kwawe masiku haya tu ondoshere vushire nako rudile hazingire akhirini.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini leo ingira akhirini mundu tukambila hapa fijiri jiro masiku kuja Amerika ingira akhirini. Lakini wamaadamu baadaye jawabu za mujitu humkalila dibu kamina chiwa ni maadamu so dibu isawe chambilo president wa Amerika miche khashiriza katika chisimu cha hapa na kuodo suna mkasa ukopi baidi gani uko na mkasa takamina kapapo kasa sio na kuona. Lakini jawabu ya mujitu chawambira mujitu mkirimile wali fulani mpele karama fulani mujitu mkirimile Mtume sallallahu alaihi wasallam mishaka yashkodha na Mtume sallallahu alaihi wasallam majiwe yashkodha na Mtume sallallahu alaihi wasallam itakukalila nzito watu wengine wakalila nzito kamina.
Allahumma salli wa sallim.
Lakini mwenye yaqini mwenye imani hamina kasaye na soma katika Qur'ani mujitu na kwa inna Allaha ala kulli shay'in qadir, mujitu kila chintu khadira sopa jawabu kuru mujitu na kuchwayo soma Yasin itakwenda mujitu subhanahu wa ta'ala amriye imu baina al-kafi wan nun inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mujitu kuntu yake kuhada tu wa jawabu kapapo huwa. Alhamdulillah, baada mujitu kumleta maadamu duniani mujitu subhanahu wa ta'ala baada ya kumpa akhiri mlawangajize na hayawani. Hayawani kana akhiri, lakini hayawani kulala na mkewe.
Hayawani nayo iziwa hutomolo jisamuke hutomolo iziwa. Hayawani huzala, hayawani huja jisamadamu hujo, hayawani humlisha maanawe, hayawani na umazi, hayawani na uiziwa na kila chitu. Lakini maadamu na hayawani diferensa yao ni akili. Inakumlawanganyo maadamu na hayawani ni akili. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala di walaqad karramna bani adam, chimkirimile. Baada Mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye mpele akili maadamu, Mujitu subhanahu wa ta'ala mpele takalifu, kalifile na ibada nesele katika dunia wakati mahdud, wakati chihaba. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, abudile mojo mpaka uje malaika mudaye dakhililo takhambiru bas tena safari ya akhira ikomere, inakondokoa ruhu inakulawa. Hapo ndio akhiri ya ibada. Akhiri ya ibada ni hapo. Mujitu subhanahu wa ta'ala dile wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala sikuumba wanadamu ila kumwabudia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na ibada hiyo ifanyiza wasaidasi Mujitu subhanahu wa ta'ala wauzile malaika wako sujuda mpaka siku ya kiyama. Numake nako hutala udhri ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, ya Allah ma abadnaka haqqa ibadatik, moja takuabudira jisawa istahiqu kuabudiwa hata mara moja wakondoa chini wamo katika sujuda mpaka kiyama, nako dara udhri kefa si sala zetu ni hizo hizo, mara china sala bila udhu, mara china kiziragisha, mara chimo katika sala malungo yako hapa kalbi iko ndani, tunafanya biashara, kazi ni kadha, hii ni kadha, takuyawata mara zingine hata mimi nakusalisho salishize mahala rakaa tatu tu na rakaa nne. Watu misikiti mkulu ni sala ya isha itomele salamu wote itomele usulo hata mtu mmoja tu kwa wakati hiyo wakumbushie kukumbusha ni maadamu ni mtu mmoja kwa subhanallah, lakini misikiti mzima wembushiro nao wao nao hawa khadira kuije kakhsani akili zitu na kabila ruhu ya sala ni khushu' yowe kwa hapo na kadri Mtume sallallahu alaihi wasallam dile kadri kila moi malipo hupata kadri ya akili ziko hapo. So kila moi itakuwa katika misikiti na kupata thawabu sawa sawa, utakupata mbalie, utakupata mbalie, uje utakupata mbalie kadri ya khushu'. Isa moi walikona kuhada imamu watu wanashindana baadhi ya sala ndo ni rakaa tatu ambao ni nne, ni tatu ambao ni nne, moi churuka cha ni nne hakika kasani ya bila kasani wa hakika hadi mimi na maduka manne, mimi na maduka manne chingira katika sala ya ishai rakaa kando fanya hesabu ya duka kando na ilo na waliko na fanyizo yishkizizani mpaka rakaa ya pili duka ya pili hedomi rakaa ya tatu duka ya tatu, yani nami hesabu yani malizo yote neze hesabu maduka manne malizo ka hiyo na yakini. Subhanallah, hiyo sala iwele ni kwayo ni malungo tu yako hapa, lakini iyo kalbi ya maadamu akhirize haziko ba uko kadirani Mujitu subhanahu wa ta'ala ila na chirahma ya menewe takabala sala zitu. Maadamu Mujitu subhanahu wa ta'ala baada ya kumkalifa kumpa ibada na ibada takupa umri kwawe kalata daima, kama chi Nabiyullah Nuh wapela miaka 1000 kwa chifu ama 1000. Wingine muke moi karka wake wena makabrini enzere na kula na mlilila maanawe kuhada maanawa saghirete na kabilo umumya kaka mwade maskini 400 tu maskini saghirete file kachihaba wakati mitume watu wajifo miaka 1000 nani hade maanawa saghiratilile file kachihaba miaka 400 tu. Ambila itakuya wakati watu umri wao watakuwa ni 50, 60, 70, hapo moi watakupitwa mbele hadi lomika kwa kama watu au sio kwa wakati watakumeka katika sujuda tu. Sasa hizo sadaratu mtakhamosh takumaliza isa maadamu chiko duniani ka waqtun mahdud, wakati khadara, leo uko kesho tuko, leo fulani kesho fulani. Hii ni safari yanzizana tangu waitu Adamu mpaka Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mudaima shikilizo Qur'ani Nakhudhu naye khitaban lahum ambi innaka mayitun wa innahum mayitun. Weni maiti na kulinda tahqiqan kwa na yakini kwa takturuka weni maiti na hawa isa wote vitu chila kulinda siku zitu tu, saa inakubiga saa inakubiga ichibiga fulani fulani leo tukubiga wantu tukambila inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, lakini hakikisha yako inna lillahi yako nayo inakuya. Leo utakuja dangu za watu ama utakuja zijo za watu zako kesho na kujoa. Hiyo ni ada ya maadamu duniani, hiyo ni sunna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadilo kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Isa alhamdulillah, maadamu baada Mujitu subhanahu wa ta'ala kukalifa mpele wakati pela wakati na wakati huyo ni nasibu ukhadiri kiwa pela kadarai resela hapa duniani iko dayura huya huleta watu yingine huya hutana watu isa mara ikhishkizize kapako yingine huya kudafura wezazila kapako mingine huya kutara moyo inakuleta watu duniani yingine hata watu duniani feka akhira. Mama zazile dayura ya pili manze kumbe la zelista hicho kijana hicho na inai chiwo kabla shinayo hicho hata kama chizazile isa tu chizazila umri wae pela ni saa moto duniani mingine takuona Mujitu subhanahu wa ta'ala mpele dayura mudawe na kuyo lista Mujitu subhanahu wa ta'ala la itomero inaya fulani himo ni sitashara tu maskini isa tu karibu malighiro maskini kama sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam masku aya tu ingiro ije robero maskini tasaka kistere hata janabae Julaibib nani sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam masku ayo robero muda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile masahaba ye mudaona kwa ratilo Mtume sallallahu alaihi wasallam lazile naye lazile nao masku ayo tu maskini shimaliza file janaba yosheza na masana na malaika osheza isa hiyo safari hii ndio zaza takuna iwo lini na kuyo kila moi tainami takufoni manake haba takufoni maridhi la tainaba hufa mtu na afia hufa karibu chualiko mke mafe takriban miaka 70 80 fi za wazungu shimaliza taabani halie baadhi digila manashkewe waliko Italia ambilando mamo mara tamdirkina mara humdirkini manamke fakete la serikali zize baadhi yaye kuya ezele mbele mama kila chitu baada siku mbili o manake ndiye filo baada wakati khadara mama kozele pechela nyumbani na kuishi na kwenye umri di mahdud wala siwo baradhi ya takhublo kublo minio ni ajal wakati wo idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wakati uchingira dakhamoi ukabililoi wala dakhamoi upungulizoi. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika rahmaze hadire wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire kitu masku inakuondoka inakubadilika inakuwa muti khilfatan inakubadilana liman arada an yadhakkara kamuntu tasura la ibra kurudaka mujitu kudadhalata fanya au arada shukura. Mujitu subhanahu wa ta'ala rapilini katika Qur'ani hadile wal asri wa al-qasam na kwa na kurapila salatul asri ama na kurapila zama wakati na kurapilo innal insana lafi khusr. Na mzino maadamu ni mujitu sio kwa maadamu maskini hakika umo katika khasara umo maadamu uko duniani umo khasara illa tathniya illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bilhaqqi watawasaw bis-sabr. Awa diwo tawamu katika khasara illa alladhina amanu wamemina mujitu subhanahu wa ta'ala imani yao wanakutumikia kufanya ibada wa amilu salihati watawasaw bilhaqqi wanakuona jawabu kile kitu kwa sana watawasaw bis-sabr. Au diwo tawamo katika khasara ya mujitu ndio maadamu umo katika khasara huyu maadamu umo katika khasara katika neema za mujitu subhanahu wa ta'ala kuru kama maadamu ni kuwaye kupele wakati wa kumfanya ibada ni neema kuru ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimona Moi katika wanazioni hadire saa zote wetosha menziwo ni bora kamujitu kolkowe. Sione mashaallah mi usalla mi ufanya mi jisi nani kama mimi nikashukuru sigafi mi ufanya kitu la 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 abila chimuona mzere mtu komele mtu mzima hada mashaallah mujitu huyu mpele umri mpelo mitasa sikudirka kwa kamaye ni bora kama mi kasafunzile ningi somele Qur'ani ningi salile ningi kolkomi huyu ni bora kama mujitu kolkomi hadena chimona mana chihaba subhanallah huyu ni chihaba takudirka kuzomi dhambi jisamini zozeo tasa takudirka hadire chimona weta westoshe huyu kurangala huyu kwa ndiwe bora kamujitu hizi wala tuzaku anfusakum sistahira ruhu kwa ruhu taku kama la chimona muntu wa mujitu mpele umri mujitu subhanahu wa ta'ala mkirimire kirimire kwa sababu wengine wanakufa ka 15, wengine ka 20, wengine ka 50, wengine ka 70. Uje wa mujitu subhanahu wa ta'ala mkirimiro na kamilo kila munti ni zawadi pela ka mujitu chondoka kila masiku ya muntu na kulalo na kufa we na kukumbushwa mauti kila masiku. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl, masiku chilala na kufa ni chifo, usinzizi ni chifo kasani we nangale muntu filo na muntu lelo haimo ba tofauti hapo tofauti huo malungo itakuwa ni mamulo uhabumu malungo ni mabardi ila chimdara lakini temuna muntu mara hata ahlio wengine kama wengine hata tatanyiko wawa yao filo takenda tamona tamtusherere tu baba baba ondoka baba ondoka ondoka maskini atoshani waita khadira kuondoka kulele tu ndio kinakumbushwa mauti kila masku yabeta kulalo ruhu zinakenda kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio takuona jisula kwa yakina muntu filo pitano karibu itafakata amochi ya simba we nawe mudawe lero shiano karibu ya kupita tafakata hisi bale chia simba weshere simu hapa weshere usizi kutende na tanoa mizi sio na nawe uko hapo huko tamreba we hisi ba ni alama na nimekumbusha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kuwa nini na kulala na nitakuondoka na duniani nitakuisha kisi nitakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire tamutuna kama tanamun wa tuhsharuna kama tastayqidhun, adire nitakufa jisani ulalo ile na kufa jisio tulele mara takuondoka. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maskini yana tushisallu isha ya shekhi, kumbe leo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala miftarire ni jisio tu dunia. Dunia ni jisio maadamu husulu kuhakikisha kalbi kwa ni safi kwa ina kulala na kweta toba kama Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, si mangamize mtu mara wewe wawe na mangamizo ndiye takutukuru kupeka janaza kabarini ndiye na mtahaja kesho tasimama kusalilo na kulomba Mwenyezi Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Mtu oyo wawe na mkahato na mdirifo na mfanyo kesho ndiye takutukuro na kupeleka katika makabrini kako katika sura zao fanyizo hata isa taskufa wecha bilowa misikiti kama huyo chiko Sheikh Haji Uweso takriban miaka 100 na zaidi, Sheikh Qasim Albarawii takriban anakenda miaka 100, mashekhi wengine Sheikh Nurain Ahmad Sabiri na miaka 100 na kamu, Chenda kawa Nur Chande takriban miaka 300 na kamu, lakini mpaka leo nakudhukuruwa mpaka leo mema yao watu wanazuoni wao watomero na kinenza hiyo ilmu na kinenza. Imam Shafi'i anakwambia qad mata qaumun zalila wafire ni isafiro wama matat makarimuhum ama fadailuhum waasha qaumun wa hum baina an-nasi amwatu. Wako watu naona kuisha lakini kama maiti tu, yeye anafaidisha ruhui wala menzio anafaidisha uko tu maskini nasabata sikuze na sabata misa niko 50 niko 60 70 malakul maut itakuwa kumtala ka ghafla. Sayyidina Ali adini Radiyallahu anhu karrama Allah wajha hadiri almaut yati baghtatan walqabru sanduqul amal, mauti huya ka ghafla.
Karam Allah.
Huko mape kila balani ha hakuwe kila balani karka mutu shoreta ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yepeke ha Jibrili huko kuzimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibrili huko kuzimu manzine ambila malaika manzine wanapana mkono wa taazia yeta asante takufa yoshtenzi chasi chidukurulo yana chadire tumme mambile Fatima oyo hutara kahima wale malakul mauti ile kupiga mnango umila Mtume sallallahu alaihi wasallam Nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam daima mbile Mtume mambile Fatima oyo hutala kahima ruhu ya mana wantu wa mbele na numa nasi wa mbele china chikajueso na chikazimu na numa ndisi Jibrili uko kuzimu na Jibrili enzele wanampa taazia kama malaika almukarramu zi Ibrahimu na Adamu. Numa Jibrili chishkila maze mikono taazia wewe kwa nakpana noa. Numa Jibrili chishkila tumme hali chimambila chihada ya Rasulullah amri ya moja tawala ikomere wakati ha tala kama wewe nasula chitakupa umri chitakupa umri chitakukabilila yawe nasula kama wewe soko wako chitakupa. Sayyidina Aisha adire namona Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya akhiri muda mauti mkomelelo ni kama mtu pela maana kabiloa nasula kwako ama kuondoka hadi bali rafiqul a'la bali rafiqul a'la bal min nasula kenda kamoja nasula kenda kamoja nasula kenda kamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasi ayuha alahbabu fillah, isiwe ni watu chiko umri witu wakati witu unapita bila we kuwawe na kutukura sehe yako kenda nayo kabrini kako taku muntu takupochake tashkhadara na iwa kasababu gani mamo wao wanao kila chintu takufakato kula mwana khtiyawe kumuza shkhadara tu kumpunguza kaka zake sende naye kaenda muloni ichipungukila no makemi hali yako kila mwana yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi kila moi nakhtia isiwe kuwawe uko duniani siku zinakhinendera siku zinakhinendera mpaka malakul maut nakhilila. Maskini wako watu wa muhali mbovu, maskini takililowa sala hasali, maskini takililowa umo katika dhulmuze, maskini takililowa Makka ikumi hakuondoka salatul fajr hata moi, waliyadhu billah. Wako watu ni Islamu moi katika shekhe adire nenzere mahala nenzero ziarete watu wingi na mbeni mtie ni mujitu siweke alhamdulillah watu wetu mujitu shikirimile hapa watu wengine mambile ondrani mkono mtieni mujitu sondroe kwa wanafaki watu wasalilorero fijiri ka jamaa wanaondra mikono hadire katika watu 800 watu 80 duna ya 80 hadi ondra mkono wal billah. Leo mujitu cha kirimile hondoka usalla sala zo kwa wakati huo alhamdulillah shukuru mujitu. Wako watu ni Islamu mara ni mkeo mara ni wao mara ni jiraniyo wallahi latta mara nyingine sala kwa wakati sala nzima haisali wal billah. Iko siku itakondokoa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, pia ni siku itakurudoa kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chidhukuri ile qima ya wakati wayo wakati ni chintu china thamani hayuriki hata kaspande za dhahabu wechisula kabilo saa moja hata kaspande za dhahabu mina zonumba ikumi mimi ni nzima endaka na kulomba kabila mezi moja ukabiloi hata shifanyaje ukabiloi chiwile qima ya wakati isa wakati oyo baada ya siki wa qima ye shitakuhafidhai. Ndio kipande cha pili cha darsi yetu insha Allah, takuhafidhai wakati wa mi kumridhisha moja subhanahu wa ta'ala. Kaksa al-umru mahdud, ni wakati mahdud takumoi katikitu hapa isami na mkio mujitu chimambira mtiye mujitu ondra mkono kwawe na uyaqini fijiri takuondoka fijiri kuwawe takuondoka takuwa kwa hai ondra mkono ni wanafakhiwa chaondele takuna yaqini kakhsani hisi mara wallahi uko akhir ya hayati yote na wamo miaka 70 wamo miaka 17 wamo mara akhir ya hayati yote. Kwa sababu hiyo maadamu nakabiliwa saa zote Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndio watazawadu fa inna khayra zadi taqwa. Tukula zawadi, tukula zawadi bora ya zawadi za mtu tukula ni taqwa Allah. Pia mujitu. Angala dunia kisa hii sura, angala dunia hii samadamu huko. Moi waliko ni sultani. Sultani wana maaskari wake. Watu masakini waliko ndirani wanakula roro ndirani. Sultani kake imo kila chintu ndani ya nyumba. Waambire ingirani ndani ya nyumba kila moja na itukule ijunia miboksi yaye takpato na tafkure. Hapana khinambira hakika ya madolari ya madhahabu ya zimo almasi zimo kila chintu. Kila moja na ingire Nadafkure lakini jabu moi maaskari hawa wako watakinreba wala sina kinaambia takhimpasa amoi wala takhimpasa kumoi ingirani muda watakhinrebo ni kulawa tu kula moya petro ndio. Isa watu wengine wamasakini wengine baada ya kuingia katika kasri ya sultani kula mwingine kuna hapa box ya madolari chitira mingine wene hapo tini ya chini iko madhahabu chitira mingine na kuona huko iko chitu fulani chitira zikosa achistira yezeze moi kingira kemba ingire mi akhira ndirani hapa ndirani majiwe mibardi chiko chini ichi cha sultani jisacho chisura mempu muzikemi mbemi nrare tuze ruhu ya isa ingire lele lele tamkini wenziwe wadafikire una kudafkura hii una kudafkura hii una kudafkura hii una kudafkura mara maaskari wa ile wahadie kula moya nayo na rubtami hapo na alame imalize. Isa watu wala wangele jisi wamoi wayezeze majunia yao watambile kima ya wakati wao walikuwa hapo. Wamoi maskini wala zina zijunia nusuye wamoi kasani waanzize nusuye wanakulangala wa wallah sura tara hii sura wala kitu hichi sura wala jisi moi maskini lazireni naye mudai ila ambila lawa nawe wamiskutala chintu bamindrele ndinda betele chintu mi nasibu ambila wakati khumalile hata dakhamuka biloi. Isa hiyo wanaziona hadi ni mfano wa dunia. Oyo sultani ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Iyo numba yawe na kabiloi mo kila chintu chisura dafkura ni dunia hii. Maaskari wawe na kabiloi ni malaika au malakul maut takhililo tara kila chintu. Isa wa moi huwa wanakudafura katika dunia yao, wanakuweza sala, wanakuweza sadaka, wanakuweza hija, wanakuweza umra, wanakuweza adhkari, wanakuweza kila khairati. Mingine maskini uko ile chili hicho wene lele kabiloa as-salatu khairun minan nawm fijiri maadini wado shetani milaka ishkura kusoto an-nawmu khairun min as-salat, usinzizi ndio raha kabila hapo moi tulali leo mbele mimi hata ije nani saa atakuona wewe tak takidara takireba takawe jile ha ninda hapo mkabila dakha tano tu ya akhi tano tu dakhal kau kudafikiri mtu mzima malize. Isa maadamu kima ya wakati huo wani muntu ingilo katika nyumba kama hiyo ya na kudafukuro na kuezo majunia yo kahsani hii sitakurebo baada saa moi ambo masaa 11 isikhuturukie kwawe ingire ghurishire na icho chili cha sultani dirshe kulala mbe pumuzike mi pumuzikako tashuka mikono takutomolowa peshe la kabrini kako haendua tukireni misikutupa chini tuke usinzizi tukiro haiwe nawe mitukire sala tuke somo tuke sadaka tuke sali za mtume tuke kula Allahu kadha mfanyize kadha mpeshere kadha mbasire msikiti kadha kila kitu katika dunia. Alhamdulillah. Watazawadu fa inna khayra zadi taqwa. Mujitu adire zawadi bora za maadamu utukuro ni taqwa Allah. Isa lamna gani isa kuhafidho wakati witu baada mujitu subhanahu wa ta'ala kichiwisha wasichiwire wakati kwayo ni neema kuru maadamu wakati weka kuhafidha bilbaqiyati salihat. Wakati wa hafidha fanya zintu stakimfo kesho mudawe takanamuka mujitu subhanahu wa ta'ala mijumba aya yawe takuarudisho shilingi utani wurnaambia mamape mudaye tula kabrini tula kamtao itanga takulalilo wurmo mape hata abu moi tujisiki la chintu wallahi chigo icho chelpe icho takuzuboa ya akhi mino suti mosura no shati ya mosura hapo ambo humkina kwa ni bardi zubani kaburangete takingira yaya kachijitu hicho hasa uko kitu mara zingine ntiza bardi ni barafu shtilo hapo subhanallah kafara jiteni mujitu hafidha wantu insha Allah taala. Isa wakati mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada mbele kishikumbusha almalu maadamu henro kila ndila ufanyo ni kumera mali mpate ka halali ba pate ka haramu ba pate ka khiana ba pate ka dhulmu ba niwe ni mara yatima ba mi bora mpate tu. Almalu walbanuna na wana zinatul hayati dunya ni mapambo tu ya dunia haya. Mari mi bana wana ikumi mi bana kadhaa mi na mijumba kadhaa mi kila chintu. Innama amwalukum wa auladukum fitna, mara nyingine mujida aduwwun lakum. Hadhihi subhanahu wa ta'ala tahadharani ya ayuha alladhina amanu, hadhihi katika nyingine la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kuna tadhikri ya mujitu kasamalia mi kazi mi kila kitu mi ha Funga ikomele wakati wa sala, funga vitaka shadaratu hakika yawe Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile riziki zako zitakhurasha kachinume, hata ingira katika itundu itakhingilila jisa ajala ukhurasha kachinume yawe andikilila shilingi ukabiliwa na pungulizoe kasana kutukula mzigo wa dhulmu na kutukula mzigo wa khiana na kutukula mzigo kila chintu kena nao kabrini na mijumba na mitaka na kila chintu takiala topapa. Almalu walbanuna zinatu alhayati dunya, Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa tihafidhei wakati witu. Walbaqiyatu salihatu, hizi zingine albaqiyatu salihat kama adhkari subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, astaghfirullah, msali za mtume na kila kitu hizo hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala khairun inda rabbika thawaba, thawabu bora za mtu kudadharata fanya, sio kuharibisha katika mali. Takuna khambio simere riziki za halali, la takuna khambio sizale wana. Alhamdulillah, ni neema, ni moi katika neema nkuru Mujitu kupamana. Wa waladun salihun yad'u lahu, kesho ito kabrini kako maana unakondola mikono na kwanza ni rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Moja warahime wazere wajisawa warahime michaba na leo rahma zo moja washikilize katika kabri zao, ni neema, lakini wasikushughulishe kuamina wana na kundi la kuja nende mpaka mbore, nende fanya haramu, nende mpige watu kwa kila chintu mikasanubana kundi kuja la hakusaidi isma chintu. Naam, chinende insha Allah lamna gani tukuhafidha wakati wo kuhafidha kasoma chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala, kusomesha chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Khairukum, Mtume sallallahu alaihi wasallam adile mtu bora na daraja kama Mujitu ni nani? Man taallama alqur'ana wa 'allama, mtu yetakubara Qur'ani barete na kutukubarisha wengine kwa aya za Mujitu, khairi ya watu kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tumikila wakati wa kusoma Qur'ani na kubarsha watu Qur'ani ni katika zintu za khairi. Nyingine talabul ilm, turuba ilmu, kumera ilmu, taku chintu cha Mujitu pendo kama ilmu. Man yuridillahu katika safina, alhamdulillah usomeshanoa kitu cha kanda cha kuona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, muntu wawe na sula kumiwa Mujitu mpenzele mpendele khairi ni muntu Mujitu kumonyeza ndira ya khairi, ndira ya dini, kumpa fiqhi, kumpa dini. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni alama ya muntu kuwa nakupendwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala ni kwa Mujitu mpele dini. Chimaliza yingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, muntu takurashondila yaltamisu fihi ilman, takuandira iyo nakenda nikashaka bagarizo nakenda nakuruda nakenda kashekhi nakuruda, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Mujitu tafanya sahali ndira iyo mpaka takupeleka katika janna. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama, hawaja watu wana Mujitu subhanahu wa ta'ala sasura humtia Mujitu sasura ni watu wenye ilmu. Mujitu nafanya katika watu kama hao ya neema nyingine ama wakati takutumikirai utamridhisha Mujitu subhanahu wa ta'ala ni katika dhikrullah, dhukura Mujitu subhanahu wa ta'ala kawingi. Kila chitu hufanywa kawingi uleta madhara, illa takuwa na gala we sukari sinilada chai hachine kibia sukari ta kombe tano basita takuwa na tukwenda maradhi nama sinilada chiwawe mara nyingine tatulu hata muno takiwa na soji sura tata kombe tano ni mbovu. Kila kitu ni hufanywa kawingi haina maana, hata kama ni sura chiizidisha hata ina maana, lakini dhikrullah yopek tifanya kawingi. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala amurile ba watu, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, mapema fijiri iloni kwa nayo auradi wako fijiri, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, kumsallam Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul wallahu kadha, wawe na auradi kama Qur'ani. Waarabu hadana hade man laysa lahu wirdun, muntu bana nidhamu fijiri musoma kadha, usoma maghribi, usoma kadha, fahuwa kalqird, yana afue sasa. Lazima kwawe na nidhamu fijiri msabiha mujitu kadha, maadamu mtu mzima na kuinsho ugafa wa qadara hapa na hapa ironi shikomba kwa mimi huyo istighfar ya mifanyizo mujitu kusameha madhambia chirana laala zitakuondoka manzili salli sala zaka wakati nimsalli Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndrele ka sunna ya Mtume, ndrele hali minoze mujitu msamaha Kalbia safishizo na kila mtu chifilila alhamdulillah kufa kila mtu atakufa, lakini fahali le mujitu petro radhi zake subhanahu wa ta'ala. Ndio subhanahu Mtume sallallahu alaihi wasallam adi la yazalu lisanaka ratban min dhikrillah, limilo si daima almaimai sillate kwa almaimai na dhikri ya mujitu inaweza tu wallahi limi ili ni kaburi, hata siku moja kutomezoa pesa, hata siku moja haltahaji chaji ni kaburi tumikira. Ni mujitu subhanahu wa ta'ala dile na kwa sifa wantu wakati wao hutumikiro jisa sura kakumdhukura kawingi mujitu wa darbatilileni adile wadhakirina Allah kathiran wadhakirati, awaje wantu humdhukura mujitu wabli kawingi na wadhakirati na wake humdhukura mujitu kawingi. Mujitu subhanahu wa ta'ala a'adda Allahu lahum maghfira, mujitu wa darbatile maghfira, madhambi yao kuwasameha, wa ajran adhima, ajrin kulu. Ajrin kulu ninio ni kupata radhi za mujitu, ajrin kulu ninio ni kuingia janna ya mujitu, ajrin kulu ninio kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajrin kulu ninio ni kwawe kenda mbona mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu nashika tabia insha Allah ta'ala.
Amin ya Rabbi.
Kwa wakati mahdudi ni kuhakikisha sunna sizilate, sunna sizilate, inawe somo za sunna, inawe sala za sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam di awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawm alqiyamati as-salah, yakanda mtu tasabatoa ni sala. Malaika takenda kamujitu ya Allah, lakini sala zina matata hapa zinakupungura mala fulani na kupungura. Mujitu haambia enda angalia katika sunna zake tarani kawatirani kawata yeza, lakini chiwawe tunaba sunna diruto sala haina kupita, hairangalo somo, hairangalo sadaka, hairangalo zaka, hairangalo chitu diruto takutaloa na kupeleka muloni, wal iyad billah. Muhimu sala hakikisha na kutukula sunna. We ambila mkodisho na kendo wawe na kenda kufanya operation ni dolari 1000, tukula 1200. Sembe mtu ambila 1000 maki ambila dawa mapi tindikililo inasula kabilo kabila pesa hapo madama tukilo na wewe na kabilo jisio sambi ambila ni sala tano mara sala mbili mambo ikupitilile ambayo ije na kila kitu madama ziko zingine za kawata na khadra kawata. Mtu upendo na mujitu ukaribu na mujitu ni mtu hufanyo sunna nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ka hadithi al-Qudsi mujitu kwa wama taqarraba 'abdi ilayya mimma aftaradtu alayhi, taku chitu bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, taku chitu chami upendo mtana watu kwetu karibu ruye nami kama chitu chami nimfanyizo fardhi. Wama yazalu wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, hadire mtu ufanye sunna kawingi mujitu subhanahu wa ta'ala umpenda patakhpendoa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mujitu kwa hada simaliza kuntu fa idha ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mashkiro ayo mujitu kihafidho aya kasi ziwovu, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, mato ayo, wa yadahu allati yabtishu biha, na mikono ayo aina kudaro, wa rijlahu allati yamshi biha, wala in sa'alani la u'tiyanna. Mujitu de muntu takuona kurubisha ruhuye ka sunna ningi chin romba konra mikono tu mitabu ondre mikono tu ya rabbi ya rabbi kapapo. Inna lillahi ibadan mata aradu arada, mujitu na watanawe wachondra mikono tu kapapo wapo. Mujitu nashfanya insha Allah nazidi Adi wala in ista'adhani law u'idhanna, na chingira maghani mi mujitu mhafidha na jawabu mitamhafidha.
Amin ya Rabbi.
Hiyo ni lamna ya kuhafidha wakati witu ni karka wawe na mdhukura mujitu kawingi, kuhafidha sarazo, wawe da'wa ila Allah, vila watu kuwapa da'wa, kuzana watu kamurazema katika sifa ya asichi sifilila na mujitu kwao ni khaira umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi kasani ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kamurazema kureba ziwovu. Ingine namna gani ishtakhadiro wasi na kuhafidha wakati witu lazima kwa no barnamij wecho awe endele mkodisho mimi nakiendelea tu sisi mijisa itakumbele, lakini chwawe nzemi na siku tano, siku ya kanda na siku kenda fanya kazi fulani na fulani na fulani, hata andishire siku ya pili na kenda mahala fulani mwana fulani fulani, siku ya tatu jisi, siku ya nne takenda jari na fanyo takuije, lakini chwa milata nende kiasi kiasi itakuwa inawe. Na muntu nidhamishizo ruhi awawi sawa. Muntu darbeto chisa sura Borsa ifunzo jisa sura, fanyizo jisa sura, safariye huwa ni sura, na muntu usukumishilo haiwi sura. Moi katika watu wema hadire maadamu ni katika hali ine tu, hali yawe takwazo takwamo ni katika izi ne. Ya kanda an-ni'ma, ama umo katika neema. Ya pili albala, ama umo katika bala, imtihani. Isma muntu ama umo katika neema na kistareha, ama umo hospitali. Au uko nyumbani kake ni neema, uko hospitali ni mtihani. Ya tatu adili wa taa, ama umo katika taa msikitini, yani wal maasiya, uko ndilani na maasi Mujitu. Ni izi ne tu mahala we tamnagalo muntu. Umo katika taa, ama umo katika maasiya, ama umo katika neema, ama umo katika bala. Hakba ya tano. Wecho awe umo katika kazini kako na kila chitu ni katika neema umo. Na khadira kenda uko menzi uko chilini. Chiwawe umo hospitali Mujitu kupele mtihani ni katika bala. Chiwawe isa na sala sala zo katika jamaa ni katika taa. Chiwawe uko zibarzani na kenda na kuhamata wantu ni katika maasiya. Maadamu ni katika izi ne tu, na kambilowa na kila moi lazima ipe haki ya Mujitu. Yisai, muda Mujitu kupelo neema usulowa ni mshukure. Muda Mujitu subhanahu wa ta'ala kutilo bala, sawarata. Ha? Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Muda Mujitu subhanahu wa ta'ala khupelo tawfiki fanya taa, kumbuka kwa ni neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala. So akhiri za sura. So kuamini ndimi ije. So timona mingine kwa haya, ni neema tu Mujitu khupele tawfiki. Na chiwana ruhuyo umo katika maasiya, fakata mtaka Mujitu leta tauba. Hisi takondoka lini duniani? Katika hali hizi ne, Mujitu nazo haki nazo, kila moi. Katika taa, shukure Mujitu subhanahu wa ta'ala, maana fanya taa hiyo ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Katika maasiya lete toba, katika neema shukura, katika bala fanya sabri. Mujitu subhanahu wa ta'ala lazima katika wakati witu hizo, mahala asi chimo, wasi chinafanya sabri. Kumaliza insha Allah, wakati witu umalize baada shkadara insha Allah. Nishtakuinsha na hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kishikumbusha namna ya maadamu sulo kuhafidha wakati we. Mtume sallallahu alaihi wasallam chiyakini lile hadire kwa itekendo akhira, na katika akhira suali nne ziko izi kila mtu takuzoa. Taka hutari hadire kila mtu takuzoa suali izi nne. Fa'idda lisuali jawaba, tayarisha jawabu yawe takujibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada hadithi ipokela Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardah, na kuhada la tazulu qadama abdin yawm alqiyama, ukhadiri taratataka simame mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala, taka hutari, hatta yusala an arba'in, mpaka kuzoa zitu hizi zine. Mujitu subhanahu wa ta'ala takhuza an umrihi fima afnahu, umri wawe malizei ile kondoshelo mtu mzima kila chitu, malizei umri wo, chambie mbele, tumikililei moja katika sala, katika somo, chimerla halali, moja chisomesha, moja chifanya, chisaida Islamu, biha wa ni'ma liwanile enda jannani. Moja michi khiana, tajisala, tajifanya, tajisi na kila chitu, andabtareni khudhuhu faghulluhu, thumma aljahima salluhu, thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Wal iyadhu billah. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam tahdid kuzo umriwe, wa an ilmihi madha amila fihi, ilmu yo tumikililei. Moja somesheze watu ka ikhlasi, komeze dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya tatu, an malihi, mali aya ghair khpato, min aina iktasabtahu wa fima anfaqta. Kasbete pi na tomere pi. Tumikililei mali ya Mujitu khupelo. Ya akhiri, wa an jismihi fima ablah. Ushababu chukupelo, ujana chukupelo, wawe na khadira kufanyiza kila chintu, takuona mataraja yawe chipando kata 2 kata 20 khadiri pano. Mala yawe chendo kata 5 hata kata 50 khadiri kenda. Uvundishe, vundishe jisi, wa an jismihi fima ablah. Malizei marungu aya tumikilile, moja tumikilile, masiku chondo kachukuabudira, moja chenda chimerela riziki za halali, moja wakati wa sala chibigua hayya ala salat, wa kana nafakato ndimi, as-salatu khairun minan nawm, na kuruka moja kutia, alhamdulillah, liwanile, takuwa na kenda mahala njema. Hadithi ya pili kumarila insha Allah taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi, ightanim khamsan qabla khamsin, zintu hizi 10 takriban watu wingi wapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam kado, hakikisha stano mudawe takhpato, dadharata katika stano hizi mpaka stano hizi kupata. Hadire shababaka qabla haramik, ujana wako dadharata Tasawe kwa mzee. Takuona leo wewe utakuona msikitini mara zingine wazee tu ndio washia tasbihi wafanyizo ujana na paruhu hii jamii tasa tukufa. Mdami takuwa mtu mzima tu takenda hija tu mara moja dhambi zote takafirloa mitakunini ghurur. Ghururi za dunia zina mghuro. Natoshani umjemzere tufo. Na umjana hafi an shababika shababaka qabla haramik. Dadharata ujana takuona wabjana wadadhareto wakomero heri. Imam Shafi'i huko mtu hamisi takriban wote umracha madhhabu hizo takriban file yom 52. Al-Imam an-Nawawi shiranga Riyadhus Salihin, shiranga la Sahih Muslim ifasirilo ziwo kama mtanga za ifasirilo ondosheri duniani kama 48 tu. Shiranga hapa kitu Sheikh Qasim al-Barawi huko Hamisi mimi katike takriban miaka 100 na kudhukuroa ondoshe duniani yumo 42 tu mimi mbakuluwe. Leo ufanywe ziara ze nakumbuko hapa Amerika mahalapi kasani petei daraja hiyo waishi kamere na ndira ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An shababaka qabla haramik. Shimaliza hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire na sihataka qabla saqamik. Dadharata afya utasawe kwa maridhi pondeka pondeka dadharata na wa ghinaka qabla faqrik. Jawabu khupere dadharata kutumikira tasawe kwa fakiri. Fakiri wala mnaambili mtu kufilisika ama kuondoka duniani mikono mitupu kika kabrini. Kujinga kabrini nao chitu ni fakiri, ama takufilisika mali atakuvuka ama takinga kabrini amalize takutaloa itakula ni zanyoa ya akhiri. Wa faraqaka qabla shughlik, wakati wawe nao dadharata kama nikumera ilmu nikfanya jawabu ya khairi nikfanya tasawi kwa mashghuli na dunia. Dadharata na wa hayataka qabla mautik, uhayi wako kabla mauti khilila dadharata insha Allah. Ya akhiri kumaliza sadaka moyo ziko insha Allah dakha qadara ziko chini kumaliza namna gani hizi jadi hizi ndizo sura mtu kudadharata somo sadaka Qur'ani fanya chintu gani kitakusaidomi kuhafidha wakati wa asbab yakana muhasabatu nafs ishkoma masku sabata ruhuyo ishkoma umri wale mtu mzima miaka 60 takriban ni safari kuanzia miaka 60 na kuelekea mahala kuelekea kiyama. Karibu safari iko mtu funziwe tabilo hapa hapa atamkodisha masaa kadha na kinaenda karibu na kiwawe komele miaka 50 60 70. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam di a'maru ummati, umri wa ummatia adeni 50 60 habu moyo kama 70 habu moyo vuko mbele. Umri wa ummati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam takuhafidhai wakati mbele ya kanda ni muhasabatu nafsi. Karanta na nafsi yo mifanyize hata isa itakunifu kabrini kaka mia leo muti tu salaza salile ka jamaa sunna duko mape min mangamizo kila hisabata nafsi yo. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, sabatani nafsi zinu Sayyidina Umar dilo kabla yani sabatona Mujib subhanahu wa ta'ala. Ya pili takusaido kwa kudora wakati wo ni kudanganya ruhuyo na watu wema hawatarizi wakati wao. Moyo katika watu wema wapela unga wapela mashekhi wawili na muntu mmoja adi. Shekhi yake adire tete fanyize mataza nere kahimahima na mdhukura mujitu mingine tete fanyize manda kataratibu na kutafuna na kuja shekhe bila kasani fanyizo ijetu fanyizo mataza tu hadi nakhtia kumbashiriza wakati waktafuna mi kasa wakati oh khadira mdhukura mujitu kawingi mi takhadira kuna watrami na dani mimba ni minza tu yawe takitro takumama nazo ha isa tena dina khtia kwa wakati ona sura tafunua na mikulu Allahu kama tasoma tabu tasbihi kama takuyeto huwa taya tafuna mandrai manzil me akhira na kuyeza tu tete kale sawa yule khima ya wakati wao na si lazima kiwa na moyo kusaido kuwave na kuhafidha wakati wao ni kudangamana na watu wema kasahawa khiri atashkadara za wakati wao na weshkarata nao wakati wako takuhafidha. Langala soma sira ya Mtume, soma sira masahaba, soma sira salafu salih, takuona jisao wachihafidha wakati wao. Insha Allah darsi yetu takuwa china kumaliza hapa.
Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya wakati wao mujitu nashitila baraka. Mara nyingi takuona mtu tukambilowa mujitu subhanahu wa ta'ala kwa umri tawili.
Amin.
Umri tawili ni mtu mujitu subhanahu wa ta'ala kama Sheikh Qasim kwa 42 baada ya miaka 400 atakudhukuruwa, huyo ndio umri tawili. Imam an-Nawawi enshi miaka 48 baada ya miaka kama Riyadhus Salihin, kila misikiti takriban nasomesherezoa. Umri tawili ni oyo mujitu khutilla baraka. Insha Allah wakati witu mujitu subhanahu wa ta'ala nashitilla baraka.
Amin.
Karka numba zitu mujitu insha Allah nashitilla baraka. Karka wana witu mujitu subhanahu wa ta'ala nashitilla baraka. Karka kazi zitu mujitu nashitilla baraka. Mujitu nashpa husnul khatima. Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya watu watashikamana na dini yao. Mujitu subhanahu wa ta'ala nachieza kalbini kitu mahaba ya mtume na mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala mudasi shtakuondoko duniani ruhu yitu isilawe illa mujitu kwa radhi nasi. Mujitu subhanahu wa ta'ala kabri zitu nashfanyiliza wasi'i. Mujitu subhanahu wa ta'ala nashtara ruhu zitu hali kwa radhi nasi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka at-tawwabur rahim. Ni neema mujitu subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahbab fillah, mujitu nashghafir la dhambi zitu zote insha Allah ta'ala. Na darsi hizi insha Allah minile ziara kakure nilo kin ziarata insha Allah. Na darsi hizi kila magharibi istakinenda kadri ya suwa bumoi zamini iko furaha watu wote kwa hudhuri laka wingi jisi mbele nakupata thawabu ya itikafu. Qumu maghfurina lakum insha Allah, chiwe watu watakuondoko waghafirila dhambi zao insha Allah. Na kesho takuwa darsi itakuwa misikiti wa Sheikh Jelani.
Sheikh Jalal.
Sheikh Jelani mbele kesho khutba ya jima itakuwa na ka asadi hapa, sio ka asadi saa 5:30 itakanzo darsi insha Allah taala, itakanzo yo fasira chimaliza khutba ya Kiarabu itafanyo chimaliza masku ka Sheikh Jelani insha Allah. Na programa kila masku siku za sitiro chinziarete ni marti na kila kimpenda kwa ajili ya Mujiri subhanahu wa ta'ala. Insha Allah Mujiri na jaza khairi isa Mujiri shukumanganyizo hapa shukumanganya na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan.